Mnashtukizia tu, anatokeza mtu anasema rais kafa. Rais kafa vipi? Na yeye hata siku moja mpaka leo hii hatoki akasema kwamba jamani, ile siku tuliongea hili na hili, ile ilikuwa ni mistake. Tafadhali tunaomba mambo haya turudia. Uombe radhi kwa wananchi. Mimi hapa mwenyewe nasema hivyo, mwanangu alikuchukuliwa akapotezwa hivyo hivyo. Alikaa huko karibu siku 8 hivi au siku 9. Kaja hapa nikasema sana, nikasema sana. Yule binti wakalimwachia. Jioni jioni tu kama saa hizi wakaenda wakamtupa pale Sinza. Tuelezeni basi mahali alipo, hakuna. Juzi hapa juu kijana wetu Paul Makonda sijui amejificha sehemu gani Makonda. Jamani, huyu mtu vipi? Mbona hivi hatuelewi? Kimya.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ndugu wananchi na ndugu wasikilizaji, anayepo hapa mbele yenu ni Mzee Hashim Rungwe, mwenyekiti wa Chama cha Ukombozi wa Umma. Nataka kuzungumza nanyi kidogo juu ya hali yetu ya nchi inavyokwenda sasa hivi, na hasa shughuli za watu kutekwa na kupotea na jinsi ambavyo
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mimi nimeona nisikae kimya sana, na mimi nizungumzie juu ya kadhia hii. Kadhia hii inawasumbua sana watu na wananchi wanalalamika mno. Wananchi wanalalamika, wanaonekana kama vile wanasema, wanaongea na kitu ambacho hakina masikio ya kusikia. Kuna vijana wanapotea. Mimi hapa mwenyewe nasema hivyo, mwanangu alikuchukuliwa akapotezwa hivyo hivyo. Alikaa huko karibu siku 8 hivi au siku 9. Kaja hapa nikasema sana, nikasema sana. Yule binti wakalimwachia. Jioni jioni tu kama saa hizi wakaenda wakamtupa pale Sinza. Kwamba haya kweli, akaondoka, akaambia nenda nyumbani kwenu, nyumbani kwako. Sababu za kumkamata haijulikani. Sababu kwa nini mnamficha, na ninyi mnamficha hamtaki kujulikana, kwa nini haijulikani? Ni mpaka hivi. Sasa kama tutakuwa tunatawaliwa na serikali ya namna hii, serikali gani inafanya mambo ya namna hii alafu inajificha, haitaki kuzungumza mbele za watu kwamba mimi nimemchukua huyu mtu au kitendo fulani kimefanywa na watu wa serikali, yuko mahali fulani. Na mambo haya yameanza hata wakati hapa Dr. Mpango, huyo makamu wa rais, wakati alipokuwa haonekani. Tumepiga kelele sana sana, tukalalamika sana, jamaa, Dr. Mpango yuko wapi? Hakuna mtu anayesema, hakuna mtu wa serikali mkubwa kuanzia mtawala, rais mpaka watu wa chini, hakuna mtu aliyetokeza akasema Dr. Mpango yuko mahali fulani. Si yeye Mpango mwenyewe wala hajasema chochote. Sasa lile jambo linasikitisha sana. Achilia mbali habari ya Dr. Mpango, Waziri Mkuu ndugu Majaliwa alitushangaza sana. Tunalalamika, tunataka kumuona rais wetu ambaye sisi tumempa mamlaka ya kukaa katika kiti kile, atuambie yuko wapi huyu mtu, ana nini huyu mtu? Hakuna kitu anachosema mpaka hapo ambapo anasema kwamba huyu mtu yuko Ikulu anafanya shughuli zake. Na wengine wengi wakuu wa mikoa wanasema yupo tu yule mkuu wa mkoa, alikuwa mkoa, siku hizi mkuu wa mkoa Dar es Salaam. Sema yupo, nyinyi mnahusika. Sisi hatuhusiki vipi? Na sisi ndio tulimweka mamlakani. Wananchi ndio wanampa mamlaka. Mamlaka yote ya serikali, wananchi ndio msingi wa madaraka yote. Na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii, ndio tunavyofahamu sisi. Sasa mtu tumemweka ofisini sisi, tunalalamika huyu mtu mbona hatumuoni? Kenda wapi? Hakuna mtu anayetuambia.
Tukisema nini mnatuambia uongo? Hao wengine wana zile hasira za kitoto kitoto zile. Waambie mimi nakasirika, unakasirika nini? Na nani alikwambia uje hapo? Hiyo nafasi kama huwezi tuondoke tu. Kwani unang'ang'ania hapo? Acha, kama unaona ni vibaya hawezi kukuuliza. Na kwa nini ulikubali ile nafasi yetu? Wananchi ndio msingi wa wewe kuwa pale. Kwa hiyo jambo hili limeudhi sana. Naudhi sana, na mpaka sasa hivi ndio linaendelea kwa vibaya sana. Sababu wananchi wanatekwa. Tukisema hatuonekani kama tumesema jambo la maana. Tuelezeni basi mahali alipo, hakuna. Juzi hapa juu kijana wetu Paul Makonda sijui amejificha sehemu gani Makonda. Jamani, huyu mtu vipi? Mbona hivi hatuelewi? Kimya. Serikali gani itakaa kimya? Serikali lazima iwe wazi. Serikali huwa inaeleza kila kitu wazi, haifanyi vitu kwa siri. Kwa vitu vya siri vya nini tunakwenda kuvamia nchi nyingine hapa? Kwa hiyo sisi tunasikitishwa sana na tabia hii. Tabia sijui imepatikana na ni awamu hii tu ndio inaleta mambo haya. Huko nyuma ilikopita labda yalikuwa mambo yanafanana haya. Tunajua mtu amechukuliwa hapa nyumbani hapa, anawekwa huko, amefichwa, anakwenda detention. Sio tabia nzuri ile. Lazima sisi tustaarabike, tuwe watu wa kweli. Huyu mtu kakamatwa asemwe kwamba ameshikwa kwa mahali fulani, lakini kila kitu ni kimya, rais kimya, na watu wengine wote wanafuata wanaenda kimya. Mnashtukizia tu, anatokeza mtu anasema huyu rais kafa. Rais kafa vipi? Na yeye hata siku moja mpaka leo hii hatoki akasema kwamba jamani, ile siku tuliongea hili na hili, ile ilikuwa ni mistake. Tafadhali tunaomba mambo haya turudia. Uombe radhi kwa wananchi, kwa sababu sisi wananchi ndio msingi wa mamlaka yako hayo. Kwa hiyo mimi naomba, nimeona tu ili jambo likaripie, wajue kwamba na mimi sipendi, linanighasi sana na nikera sana. Achilia mbali hao Ngorongoro huko walikwenda huko, na rais akasema kwamba basi ngojeni kwanza simamishe, na ni mpaka mawakili wamekwenda mahakamani kuomba injunction ya kuwazuia wale watu waachiwe wale Ngorongoro wanafanya malalamiko yao na ile ardhi, waende wapi sasa? Watu waende wapi? Kwa hiyo mimi nafikiri tunakwenda kubaya. Sasa hivi kila pahali tunatembea huko nje wanatuona, si ndio Watanzania hawa? Watanzania ndio hawa. Huoni kama ni jambo la ajabu la kuchekesha? Lazima tufanane na matendo yetu, tuwe watu tunaosema kweli, vitendo vyetu vifanane na mambo yetu, kuliko hivi unavyofanywa. Inaonekana viongozi wa serikali, idara za serikali ndio wamekubuhu kwa kusema uongo. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini inakuwa hivi? Watu wa serikali ndio wanatakiwa wawe watu wa kwanza kusema ukweli, waeleze kila kitu ni sawa. Hata mtu gani akija kipekua na kuta ni sawa sawa ile anavyosema, hasa hakuna cha uongo. Lakini sasa hivi si hivyo, ni uongo tu, uongo. Kwa nini inakuwa hivi? Tulikotoka na kunakokwenda siko kabisa, inakuwa ni vidhuri tu, mambo ya ajabu kabisa. Kwa hiyo mimi ningeomba watendaji wote wa serikali, wote waliopata madaraka kwa ajili ya wananchi, kuwatumikia wananchi, wawe watu wa kweli, watu wanaoogopa matamshi yao wanayotoa yale. Sisi tuna wananchi wote wanaowategemea wao. Sasa wananchi wawategemee nani kama hawa watu wenyewe wanasema vitu vya uongo ambavyo havina ukweli hata kidogo? Hii tabia sio nzuri hata kidogo, inaudhi sana. Na hii hali sio kwamba wanateka mtu ovyo ovyo tu, hawataki watu wa Chama cha Mapinduzi. Wewe unasikia mtu wa Chama cha Mapinduzi katekwa? Kiongozi wa nchi anatakiwa aseme. Kwa nini aseme? Nani anamtisha yeye asiseme? Sisi tunataka information, tueleze huyu mtu kaenda wapi basi. Sasa hivi watu wa Chadema wanatafuta watu wao hawaoni. Hii ina maana gani sasa hii? Yaani mimi hapa ninasema naweza kukuta hapo wameweka pick up yao nini hizi basi. Wamesimamisha Noah huko, wanachukua wananipeleka. Sasa maana yake ni nini? Mtu anashikwa bila kosa.
Lakini inasemekana kwamba wanajiteka wenyewe.
Unajiteka wenyewe, nani atajiteka mwenyewe alafu aje alalamike? Yaani anajiteka mwenyewe amelalamika. Mtu gani atajiteka mwenyewe? Hii inaingia akilini kweli?
Sio rahisi.
Haiwezi kuwa hivyo kwa sababu ni jamaa yao. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa Kwa nini inakuwa hivi? Watu walikuwa wakitekwa hapa na kwenda wanauawa huko Rufiji, wanatupwa katika bahari. Hakuna mtu anayesema. Tumeshatua nafsi ya hofu, tuna fear. It's very fear. Kwa nini inakuwa hivi? Hebu jamani, tuendesheni utawala wa sawa sawa. Tuweze kujua wananchi wanaamua, wanajua hii kitu hichi kinakwenda aje.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Wakitaka information wanakwenda serikalini wanapata information sahihi. Sio hakuna mahali pa kuulizia sasa. Hawa wenyewe wanataka kuwauliza wanakuambia uongo. Kwa nini inakuwa hivi? Haya ni mambo gani haya? Haya mambo yanatia aibu sana. Tunarudi kwenye karne ya ajabu, hata haijulikani karne gani. Ovyo kabisa. Tafadhalini jamani, tunaomba information. Mtu mkimteka mtatuambia maana mmemteka kwa nini, si ndio maana yake? Amefanya kosa gani? Sasa mnajificha kwa nini? Sio tabia njema hata kidogo. Chama wote wa Chama cha Ukombozi wa Umma wenye nia ya kugombea nafasi mbalimbali katika Chama cha Ukombozi wa Umma wanaambiwa kwamba, wanajulishwa sasa kwamba chama kimetoa nafasi kwa wananchi wanachama wa Chama cha Ukombozi wa Umma kuja kwenye chama, kwa katibu wa chama kuchukua fomu za kugombea nafasi hizo wanazozitaka, na wamelipia kiasi kinachotakiwa kwa nafasi hizo wanazozitaka, na wachukue na wajaze hizo fomu warudishe kabla ya tarehe 20 Septemba.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.